Moja ya habari ambayo imezua gumzo kutokea mkoani Arusha katika kata ya Olorieni iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha ni hii ya kijana anayefahamika kwa jina la Benson Ngomuo ambaye mwili wake ulikutwa ndani ya nyumba huku kidaiwa kwamba ulikaa hapo ndani ya siku 3, jambo ambalo lilipelekea ndugu ambao walifika katika eneo lile kukutwa na butwa. Baada ya mwili huo kuonekana kuharibika baada ya jeshi la polisi pamoja na madaktari kufika pale, ililazimika mwili ule kupumzishwa pale katika nyumba ile ambayo alipokuwa akiishi. Na baada ya hapo tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na mdogo wa marehemu aweze kutueleza jinsi ambavyo yeye alipokuwa mtu wa kwanza kufika pale na kuweza kubaini kwamba kaka yake tayari amekwisha kufariki dunia.
Kwa majina naitwa Brandon Godson Ngomuo, na kiukweli kakaangu ni mtu mwema tu na alikuwa ni mtu salama kabisa. I remember last time nimeonana naye ni I think it was 2 weeks ago au 3, let's say labda 1 week ago au 2. Tulikuwa wote, tulitoka tuka drive mpaka kule bypass kule, tulikuwa tunaenda gym kule, ile ya bypass kule kwenda kuangalia. Nikarudi naye, we were together huo muda wote. Alikuwa ni mtu mwenye furaha, alikuwa hana shida yoyote. Pale tulipokuwa wote alikuwa haumwi wala hajaumia, labda useme labda ameanguka au something, hapana. Nakumbuka nikamrudisha mpaka nyumbani kwake pale, tukatoka tena, halafu tukarudi, ndo nikamwacha maeneo ya pale nyumbani kwake. Yeah.
Okay, kaka yako alikuwa anafanya shughuli gani?
Kakangu alikuwa ni engineer per se, pia alikuwa ni mtu anajishughulisha shughulisha sana na mambo ya madini madini. Yeah, mambo ya madini madini pia ni mambo yake alikuwa anapenda kufanya.
Tumepata taarifa kwamba we ni mtu wa kwanza kabisa kufika kwenye ile nyumba aliyokuwa akiishi kukuta mwili huo ukiwa umeharibika.
Sikuweza kuingia ndani, ila ndiyo mimi ni mtu wa kwanza, maana nilitoka asubuhi ya saa 3. Nikamcheki mzee, nikamwambia leo sijisikii vizuri, nataka nikamcheki Beni. Ndio akaniambia mimi nenda kamcheki. Ndio nikatoka nikaingia kwenye gari kwenda kumcheki, kuingia nikakuta kama harufu fulani kali kwa mbali. Ndio nikasema sasa huku ndani kuna nini? Ndio nikapiga simu sasa kwa mzee kumuuliza nafanyaje. Ndio akanielekeza pale kama kuna mabalozi au mtu yote nje ukamcheki, nisiingie mwenyewe pale. Ndio polisi wakaja wakavunja mlango, ndio wakaweza kuingia ndani na kumkuta.
Mwili ulikuwa kwenye hali gani?
Sikuweza kuangalia. Sikuweza kuangalia kabisa. Lakini wamesema kwamba alikuwa kama ameoza au na alikuwa amefura. Yeah, pale pale kikao kilikaa kwa sababu ilishindikana kumbeba na kumsafirisha, au mochwari pia walikuwa wameshakataa kwamba isingewezekana kwenda kumuhifadhi. Kwa hiyo akaona ni bora wampumzishe tu pale pale kwenye nyumba za pale. Yeah. Yeah, kiukweli inaumiza na ni bro kabisa, yani ni kaka, kwa hiyo lazima imeniumiza sana. Yani nimeumia mno. Yeah.
Pole sana.
Asante sana.
Mimi kwa majina yangu naitwa Wilson Langas. Yaani huyu, hawa ni ndugu zangu, ni jirani zangu, boma langu hilo hapo. Kwa ujumla, yani ni kwamba hata mimi mwenyewe sijaelewa kwa sababu mimi huwa nafanyaga kazi, mara nyingi naenda kazini usiku. Lakini huyu marehemu mara yangu ya mwisho kumuona ni wiki iliyopita. Tulikutana hapo getini, wakati na mimi natoka getini kwangu, na yeye anatoka getini kwake, akaniambia mzee shikamoo. Nikamwambia marahaba, kwema kwema. Sasa leo hii nikatokea kazini asubuhi, akaja dadangu mmoja ambaye nataka nimpeleke hospitalini pale Kivulini, nikampeleka. Kitendo nafika, niliondoka hamna watu, lakini nafika naanza kukuta watu. Nilishtuka kweli. Nilishtuka nikasema dakika hii tu nimetoka narudi, kuna watu, kuna nini? Kuna watoto wadogo wako hapa na pikipiki huwa zinapitaga hapa, labda nikajua mtoto ndiye amegongwa na pikipiki. Lakini cha ajabu nakuta watu wanaangalia huku. Kitendo na mimi cha kufungua mlango kuingia huku, yaani nakutana na harufu ambayo imeniingia mpaka kifuani.
Jeshi la polisi walifika hapa.
Jeshi la polisi walifika hapa, wao ndio walikuja, walivunja mlango kwa kushirikiana na balozi, ndio wakakuta kijana amefariki.
Bado chanzo cha kifo cha kijana huyu hakijafahamika. Jeshi la polisi litakapopata taarifa kamili kuhusiana na chanzo cha kifo cha kijana huyu litatoa taarifa kwa wananchi ili waweze kufahamu kuhusiana na tukio hili. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka kwenye kata hii ya Olorieni iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.